Uliuliza swali kwamba ikitokea kwa mfano mchana kama hivi saa 9 nitakiwa kunywa. Bahati nzuri umekuja hapo unaruhusiwa hata kukunini hivyo. Chemsha hapo ukanywa. Je, niko sehemu nyingine kwa sababu sisi tunaishi katika jamii tuna mambo tofauti tofauti, tunaenda hapa si maziko si nini. Unakuta ule muda umekupita na huwezi kubeba vyupa, kuna position huwezi kubeba vyupa. Je, ninaporudi nyumbani nachemsha tu hata kama muda umepita, au nasema basi hiyo imepita niendelee tu na zile zingine saa 2 na zile usiku labda. Ikitokea hivyo.
Si ningependa itokee hivyo.
Kwa ujumla yoyote yule hapendi hata mwenyewe ila imetokea sasa. Tunafanyaje? Ndio umerudi saa 11, saa 9 ndio ulitakiwa unywe. 11 ile ndio unaanza kuchemsha unywe, au unasema basi imeshapita tu muda wake, ningoje saa 2 ninywe ile ya uji na usiku nitakunywa hii. Unafanyaje pale? Maana na hakika swali hili sio peke yangu, hata kama wengine hawasemi, lakini tuko katika hii jamii inawatokea. Kwa sababu tupo katika jamii, hapa kuna msiba, sio hapa kuna shughuli gani, unaenda kushiriki. Kubeba chupa unaona wale watu tena wamejaa, sasa mimi hapa nimeacha nafanyaje? Mazingira. Kwa hiyo pale ndo unasema yani muda huu ni wa kunywa ile nini hivi dawa yangu. Ndio saa 11, saa 12 umerudi unafanya. Maana haitokei mara kwa mara, lakini inatokea.
Haitokei mara kwa mara, lakini inatokea.
Na ndio dawa ambayo uliosema kwamba hata kama umemaliza hii dozi, lakini dawa hii inabidi tuendeleze. Nasoma zile klipu zako. Ulisema hii tunaokunywa mara tatu hii ni kama itakuwa na mwendelezo fulani, au nimekoti vibaya?
Yaani ukishamaliza dozi ukabahatika ukapata negative.
Ndio.
Tuna ile miezi mitatu ya uhakiki.
Ndio.
Sasa hii miezi mitatu ya uhakiki mtu anatumia dawa mara moja asubuhi.
Ipi?
Zote anakunywa asubuhi.
Zote, lakini inakuwa asubuhi tu. Okay.
Saa 1, saa 2, saa 3.
Okay.
Maji ndo anakunywa mara mbili, saa 2 asubuhi, saa 12 asubuhi na saa 12 Jioni.
jioni. Okay. Kumbe kurudia sio ile moja tu, utarudia zote lakini kwa dozi ya asubuhi peke yake. Hapo hizi dawa zitaisha tofauti. Kwa mfano haya makopo matatu haya yanadumu haya. Unavyoona mimi. Na vile vile kwa uzoefu wako kopo moja linaweza likachukua muda gani? Maana mwenzangu mmoja siku moja amekuja hapa akaniambia, "Mimi wiki moja tu mbona lile kopo shamaliza, mimi natumiaje?" Nikashangaa, yaani nilimwogopa yule binti wiki iliyokuja ukaniambia una mafua makali. Nikasema, sasa kama mwenzako ametumia au mimi natumia vibaya, mbona alisema usijaze? Yaani pale wameandika kwamba ufanye mfuto. Na mimi nafanya mtu anakosea. Lakini nasema hapana, tafuta swali. Anambia mimi najaza hivi. Kopo moja lile kubwa kamaliza kwa wiki. Ina maana hajaelewa huyu, anahitaji maelekezo. Kwa maana mimi nikashauri katika maoni, nikasema hivi, kama unapata muda kama unatuona tumekuja wengi wengi hapo, labda kuna kipindi tunajaa hapo. Lakini hayo ni maoni tu. Kwamba unakuja unatoa zile briefing zile ambazo challenges zinazoulizwa sasa zinazosumbua watu uelewa. Unajua kuelewa hata darasani ukituweka kuna mtu anaelewa tofauti tofauti. Unasema jamani, kuna hili dondoo muhimu lile, hiki usifanye hiki, hiki usifanye hivi, au ukiona hivi usishtuke, iko ndo jinsi dawa inavyofanya kazi, au ukiona hili, yani kuna vitu ambavyo umeshavipata kulingana na kila mtu tunavyokuja kujitokeza. Sasa unatupa darasa pale, hata kama mimi nikimwona mwenzangu namwambia alisema hivi dokta, yani kama ndo hajajua hilo. Na kwa mimi tena mwalimu namwambia mwingine, na mwingine akija anasikia jambo akimkuta mwenzio, maana uongo tunaambiana japo sio kwenye public, lakini unampata mwenzio ambaye mna share. Mna share. Kwa mfano mimi kuna watu sasa hivi watafaidika kwa mfano nikirudi Mtwara. Na marafiki kibao ambao karanga tunakula. Tena nilianza kuwaambia tangia sijaja huku kabla someni hizi clip na nani. Ah, basi nilikuwa napenda kuenda, kila mtu anajinasibu nasibu kivyake.
Lakini nikirudi sasa mimi si nitaondoka kwa sampling. Niambia jamani, mwenzenu ndio hivi. Sasa hata kama nitakuwa sijakutwa positive nani negative, lakini bado naendelea kuwa na health, naendelea hivi, nyinyi mnaonaje sasa? Nawaambia kitu ambacho mimi kimenitokea, yaani sisemi zile nisichokijua, nitaongea kile ninachokijua. Nilivyokunywa nimeona hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kiasi fulani unamsaidia mtu haji kimbumbumbu kama nilivyokuja mimi. Mimi nimetegemea tu clip ndio zimenifundisha mambo mengi. Lakini sasa saa nyingine redio mbaya, kwa mfano mtu mmoja Mtwara akaniambia, hey, ukienda nakwambia unaweza kukaa mwezi mzima au muoni mpaka uandikishe, upewe namba. Upewe namba alafu utapangiwa siku kutokana na namba uliopewa, ndio unaenda unamuona. Sasa mtu ukienda utakaa muda gani? Haya, hizo redio mbao unajua kila mtu anaongea kivyake. Kwa hiyo ukienda ukipewa namba afu ukifika pale anakwambia nenda kacheki CD4, kacheki viral load, kacheki TB, ucheki ini, ucheki figo, afu mletee vile vyeti ndio akupe dawa. Ni toba. Na ndio maana mimi nilipofika hapa nilijiami wakati namuuguza mwanangu, nilienda kuomba pale. Nikasema jamani, naomba nicheki fluid balance picture pale. Nikaenda pale wakanicheki wakasema CD4 zako ziko 710. Viral load utakaa mwezi mzima ndio viral load tukupe. Viral load ndio nikaambiwa kwamba ndio hivyo hivyo TND ambayo kila siku naikuta. Kuna nini havionekani kwenye damu, sijui vimejificha wapi. Sasa ndio maana nilipokuja nilijua nitadaiwa vile vitu na vyeti vyangu nilikuja. Nikaona huniambii kuleta cheti cha kucheki figo. Usemi habari za TB. Haya na mimi siwezi kavileta sijaambiwa. Siwezi nikavileta. Nikakaa naona naambiwa tu mambo mengine mengine. Maelekezo basi nikarudi na vyeti vyangu. Kwa hiyo na nyingine kutoa maelezo fulani hapo kwa ufupi inasaidia. Kuna watu wanakuwa na maswali tu mafupi tu lakini ya uelewa. Kopo moja siku 7 mwenzetu kamaliza.
Do, kiboko.
Lakini yuko vizuri tu. Amekuja pembezoni kwamba mimi siku hizi kama kwenye siaone nini. Mwenzangu labda kwa vile ndo kwa vile anakunywa kubwa kubwa anajaza kijiko. Kwa hiyo binadamu sisi tunatofautiana jamani. Hivi hivi mimi nimwambia mfuniko amesema A4 nini, hata mama mwingine sio huyu tena. Ndio tunatia kwenye mfuniko, akaniambia unajichelewesha, usitie kwenye mfuniko, tia kwenye kijiko kikubwa cha chakula. Toba, huyu ndo ananiharibu kabisa. Mbona wameandika mfuniko? Akasema ndio, na mimi nilimkuta mama mwingine akaniambia hivi, utajichelewesha, usitie kwenye mfuniko, tia kijiko kile kikubwa cha chakula ujaze ndio utie humo. Mimi nimeyapokea, lakini mimi nafuatisha nini ulivyoandika pale. Mfuniko kama nitatia robo tatu, lakini lazima nitahakikisha mfuniko umefanyaje? Umejaa. Kama utajaa rumbesa, umejaa sijui vipi, lakini mfuniko. Kwa hiyo hapa saa nyingine ukipata wasa ukaanza ukakuta watu wa kutosha, maana usio wachache. Inabidi uwaelewe. Pale mtu hata kama anafanya tofauti sasa, kumbe natakiwa kufanya hivi. Anakuwa anajirekebisha tu mwenyewe ndani kwa ndani.
Wewe ugonjwa una miaka nao mingapi?
Mimi hapa kwa kweli nimeanza kutumia dawa 2015 mwezi Juni. Mume wangu alifariki mwezi Disemba 2005. Kwa hiyo kuanzia 2005 na mimi ndo nilivyocheki.
Kwa hadi leo ni miaka mingapi?
Tuchukulie 2005 tuanzie hapo, lakini utakuwa umeupata nyuma ya hapo, si ndio? Lakini tuanzie 2005, 2010 miaka 5, 2015 miaka mingapi? 2015 miaka 10, 2020 miaka 15. Kwa hiyo 23 ni kama miaka 18.
Haya. Sasa tunaona kipimo chako cha leo ni mtu ambaye kama umepata maambukizi kwa muda wa mwezi mmoja au wiki moja. Maana yake mwili wako ni tofauti na maelekezo ya mtu mwingine.
Okay. Unasema tofauti na maelekezo ya mtu mwingine.
Yaani mnaweza mkawa watu wawili, si ndio?
Ndio.
Mmoja akawa na miaka 10 au 15.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mwingine akapona kwa muda mfupi, mwingine akachelewa kupona.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe Kwa maelezo, kwa kipimo hichi sawasawa umepata maambukizi kwa muda wa wiki moja au mbili inavyoonekana.
Ndio. Inavyoonekana humu.
Sasa tafsiri yake, mwili wako umepokea mabadiliko ya haraka na mafanikio ya haraka. Lakini kuna mtu mwingine maelekezo yanaweza kawa ni hayo hayo, lakini mwili wake ukawa umepokea taarifa nyingine. Kwa lazima awe na maelezo mengine. Yaani maelezo yote hayawezi yakafanana. Si kama naeleweka vizuri.
Maelezo yanaweza maelezo yote.
Hawezi yakafanana. Maelezo yanaweza yakafanana ni ya matumizi ya dawa, lakini namna ya kumsaidia mtu lazima kuwe kuna vitu viwili tofauti.
Kumbuka hapo mimi nimeacha karanga. Yaani tangu siku ambayo nimeanza dawa hizi.
Anayekula karanga, asiyekula karanga haitegemeani.
Haitegemeani kuhusu hii dawa.
Haitegemeani.
Okay.
Ukinywa dawa kwa wakati,
Ndio.
mafanikio yatakuwa mazuri tu. Siona swali nimechelewa kulijibu. Hii ndio inafanya watu wachelewe kupona haraka. Yaani ile kuruka muda. Kwa mfano, kwa sababu unapofanya mashambulizi yana mahesabu maalum. Sasa unapofupisha inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kutoka kuchelewa kupata majibu mazuri. Ndio tatizo la hizi dawa.
Unatakiwa lazima muda ule ule.
Lazima time ile time, kama unataka majibu yale yanakuridhisha. Kwa mfano kipimo chako hivi,
Ndio.
kwa hizo dawa ambazo ulikuwa unatumia miaka yote hiyo,
Ndio.
huwezi kufikia hapa hata kwa miaka 10 au miaka 15 nilipokufikisha mimi kwa wiki mbili. Yaani kwa kitendo hichi mimi naweza nikasimama hadharani nikasema na asilimia kadhaa ya mafanikio kwa muda wa hizi siku kwa mujibu wa kipimo.
Sawa.
Na mwenyewe utaona. Kwa ndio maana nataka wagonjwa ni vizuri kwa wanapiga picha, anaona mwenendo anavyokwenda, ili awe makini na matumizi ya dawa ili aweze kumaliza haraka.
Naona kabisa. Naweza kumaliza ndio atumie vizuri
Jumapili itakuwa tarehe 7, nitakuwa najibu, nitakuwa live kwenye maswali yote ya watu, nitakuwa natolea ufafanuzi.
maswali yote ambayo watu wanauliza. Ulimwona Mkambala siku hiyo na
Kwa nitakuwa najibu.
Mungu wangu nisaidie hii kitu iishe.